Agape Lema na Samuel Alex hawa ni vijana wa Kitanzania wenye umri wa miaka 25 kila mmoja na wanatokea mkoa wa Arusha. Wamekuwa marafiki wa muda mrefu, japo elimu ilifanya watengane kwa miaka kadhaa, ila ndoto yao haikuishia hapo. Baada ya Lema kwenda Uganda kimasomo na kukosa alichokifuata, aliamua kurudi Tanzania na kuanza kutafuta ndoto zake kwenye kilimo, huku akiamini huenda atafanikiwa kwa kipindi kile. Wakati huo rafiki yake Samuel akiwa India na baadaye kuhamia nchini China kuendelea na masomo, ndipo walianza kuwasiliana na kukumbushia ndoto zao tangu wakiwa Arusha. Samuel alianza kuziangalia fursa zilizopo China kwa miaka 4, akaamua kumuita rafiki yake Agape aombe kwenda kusoma China ili wapate kukamilisha ndoto zao.
Okay, actually mimi nilikuja Hangzhou kwa ajili ya masomo miaka 4 iliyopita. Ko baada ya miaka 4 ile nikakutana na Wachina na ambao nilikuwa nasoma nao pia chuo ni hicho hicho kimoja. Kwa tukaekeza hapa hapa. Yeah.
Okay. Na vipi yani ilikuwaje mpaka mkakaa, nani alianza kumshirikisha mwenzake ili wazo?
Actually ni sisi tulianza kuwashirikisha au watu ambao tuko nao partners hapa.
Na kwa sasa ukikutana na Agape pamoja na Samuel watakwambia hutakiwi kukwama pamoja na magumu unayopitia, kwani wamefanikiwa kufungua kampuni yao na kuipa jina la TACHI SEA Trading Company, na hadi sasa bado ni wanafunzi katika chuo cha ZhejiAng University of Technology kwenye mji wa Hangzhou. Samuel Alex akichukua masomo yake ya utaalamu wa kompyuta mwaka wa 4 sasa, huku Agape Lema akisomea biashara ya kimataifa mwaka wa pili.
Hangzhou hii kampuni toka tunafungua sasa tuna miaka 2. Tuna deal na ku link masoko between Tanzania and China.
Oh, hongera sana. Na hili wazo lilikuwa ni la kwako mwenyewe ama mli vijana zaidi ya wangapi mlibuni wazo kama hili?
Ili wazo tuko Tanzania wawili, lakini tumekuwa partnership na wa China. Kwa ujumla kampuni yetu tuko watu 4.
Sawa. Kwa hiyo hili wazo lilikuja baada ya kukutana watu wote wanne ama mlikaa wawili then baadaye mkawapata hao wa China ama ikaweje pia?
Baada ya kuona changamoto labda Watanzania wanaoipata, maana elewa kwamba kama Watanzania wanahitaji bidhaa kutoka China, tunaweza wakawasiliana na sisi tukanunulia direct kutoka viwandani, then tukatuma Tanzania, na tuko tunasafirisha kupitia Silent Ocean.
Sawa. Mnawezaje kufanya kazi na Silent Ocean?
Kwanza tuliwachagua Silent Ocean kwa sababu ni kampuni ambayo una uhakika nikituma mzigo wangu mteja atapokea taarifa zote on time, na una uhakika mzigo uko mikono salama.
Nyie mnaingia moja kwa moja kwenye viwanda pia kwa Wachina kuzungumza nao na kufanya nao kazi. Hebu tueleze kidogo yani experience, lakini pia userious wa hawa watu kule kazini, yani wakiwa kwenye viwanda vyao wakoje ukilinganisha na nyumbani Tanzania?
Kiukweli wanachapa kazi. Hicho ni cha kwanza kabisa ambacho naweza nikawasifu. Cha pili, Mchina anajitahidi sana kukimbizana na teknolojia. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ambao Tanzania sisi kidogo tuna delay kufuata teknolojia. Kuna bidhaa zingine ambazo unakuta haziwezi kuja Tanzania kabisa kwa sababu mpaka Mtanzania aielewe ya cope up, inachukua tena ni Mchina mwenyewe aje awaelekeze pale mashine hii inafanya kazi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo pia hizo ni moja za changamoto ambazo huwa tukipata order fulani na fulani na fulani inatuia vigumu kufanyaje kufollow up. Yeah. Au sometimes pia unakuta mteja ameweka order ya mashine fulani, ukija ukienda kiwandani unaambiwa hiyo mashine imeshapitwa na wakati, model hiyo imeshapitwa na wakati, sasa hivi tupo kwenye model hii. Yeah, kwa hiyo unakuta pia hiyo ni changamoto.
Pamoja na kuendelea kutoa huduma ya kupokea oda na kuingia viwandani kuwanunulia bidhaa za China wa Tanzania, Agape na Samuel wanasema hapo ni mwanzo tu, ila ndoto yao ni kutoa malighafi Tanzania na kuyapeleka China, na tayari wameanza kupiga hatua.
Kwa upande wa Tanzania, nchi yetu kwa uzuri imebarikiwa na raw materials nyingi. Kwa hiyo hapa China kuna viwanda ambavyo vinakuwa agro-based industries na kuna mineral based industry. Huwa wanahitaji raw materials mbalimbali.
Kwa hiyo kama agro-based industries, raw materials za sasa wanazihitaji. Kuna vitu kama raba, pamba, yeah, hivyo ni vitu ambavyo wa China wanahitaji sana. Lakini kwenye upande wa minerals, tuna aina ya minerals nyingi ambazo zinahitajika kwenye viwanda ambazo tunaweza tukaleta hapa China na ukatengeneza hela nzuri. Kwa hiyo madini ya viwanda yako aina nyingi sana ambayo wa China hapa wanahitaji.
Pamba ya Tanzania na pamba ya hapa kuna utofauti wowote?
Pamba ya Tanzania iko vizuri zaidi na wa China wanaipenda sana. Sasa hizo shughuli au wa China ambao tuko nao wanatusaidia kutafuta viwanda hivyo na kuwasiliana navyo.
Na mpaka sasa hivi mmefikia wapi kwenye hiyo hatua?
Yeah, kwa kuanza tuko kwenye process, lakini kwa watu ambao tayari wana bidhaa hizo wanaweza wasiliana nasi then tukafanya biashara.
Lakini pia kuna asali pia. Vipi haiwezi kuja huku?
Kama nilivyosema mwanzoni, bidhaa ni nyingi sana Tanzania ambazo tunazo, tunaweza tukaleta hapa China tukafanya biashara.
Tanzania kule serikali ya awamu ya 5 imejipambanua vizuri sana kwenye issue ya viwanda. Vipi oda ambazo nyinyi mnapokea sana ziko kwenye sekta gani?
Sekta zipo kote kote. Sometimes tunapokea mashine ambao watu wanataka kwenda huko kufanyia kazi, maybe kuanzisha kiwanda kidogo. Pia tunapokea wafanyabiashara wakubwa.
Kwa siku nyinyi mna uwezo wa kupokea idadi ya watu wangapi kwa mfano au kwa mwezi?
Kwa mwezi inategemea tu, huwa tunapokea kwa mfano kuna oda ndogo ndogo na pia kuna oda kubwa. Kwa sometimes tunaweza tukafunga labda oda kubwa maybe kwa mwezi mara tatu. Yeah, ambao unakuta zote tunasafirisha na Silent Ocean. 40 feet, 20 feet.
Agape anasema hasira yake ipo pale pale, kwani ndoto yake ni kufungua tawi lingine Marekani.
Soon tunataka tu extend kwenda UK. Tutakuwa na branch UK. Kwa Tanzania tuna plani pia ya kuweka branch hivi karibuni. Yeah, mpaka mwanzo wa mwaka 2020 tutakuwa na ofisi Tanzania.
Samuel anawaambia vijana wa Kitanzania ambao bado wanapambania ndoto zao kwa miaka mingi licha ya magumu anayoyapitia.
Mimi nataka niwaambie tu vijana wote ambao bado hawajahitimu na ambao wanahitimu kwamba chochote kinawezekana mahali popote. Ni kuwa tu na nia na hasira ya kufanya jambo fulani au kuanzisha jambo fulani.
Kwa Mtanzania ambaye anatufuatilia sasa hivi yuko nyumbani Tanzania, anatamani kufanya kazi na nyie, anawapataje?
Wanaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia email address yetu ambayo ni tachictrading@gmail.com.
Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Dula TZA kutokea hapa Hangzhou, China.